Taamini mimi nilikuwa nina kuku anagonga mlango kwa kumtendea wema tu. Akitiwa misukosuko huko anakuja nyumbani kwa mlango umefungwa anaugonga alafu unamfungulia mlango anaingia ndani. Kuku wangu huyo alikuja fanya maajabu nikaonekana mchawi. Nilikuwa nina tabia ya kumlea vizuri jogoo mkubwa. Namlea vizuri, nampembejea, kuna wakati namshika nampapasa papasa hivi, anajisikia raha, namtupia chakula anakula. Basi akawa ananipenda sana. Na nikienda humsalimia, salamu alaikum. Basi akawa anaitikia koko koko. Umeona? Kumbe siku moja itakuja saidia ile itokee maajabu. Siku moja jogoo wangu hajarudi nyumbani. Namwambia wife, jogoo leo hakurudi, kumetokea nini? Hakurudi, usiku umepita. Alfajiri nimeshaamka, nataka kujiandaa swala, namsikia anawika nyumba ya jirani sio mbali. Ah, huyo umemsikia? Ndio. Nikamwambia mimi natoka kwanza namuwahi huyo. Maana kipindi cha kuwika sikitakwisha kile. Akapiga sauti ya kwanza, akapiga na wai ile nyumba ile. Kufika kuna jamaa wanajiandaa kwenda mnadani, sijui naye kama alikuwa anachukuliwa, sijui hata sielewi. Watu wamejiandaa bwana, pick up yao iko nje, wanafunga funga mizigo na nini. Nikagonga mlango pale. Koko koko. Eh, nini? Karibu. Nikamwambia kuna kuku wangu hakurudi nyumbani na nimemsikia amewika humu. Ah, wewe jamaa mbona atakuletea uchuro bwana? Wewe umemjuaje? Nikamwambia, simjue jogoo wangu anavyowika. Nikamwambia namjua zaidi, ninaweza nikamsemesha hapa. Ah, ayamsemesha. Nikasema salamu alaikum. Koko koko koko. Nikamwambia huyo huko. Huyo huko. Ah, jamaa waliniogopa. Waliingia ndani moja kwa moja na kumchukua, wamemshika wao, anapiga kelele. Wananikabidhi tu kimya. Walipomkamata kwa wananitelea, wananiletea mimi kumtia mkononi tu kimya. Akasema, jamaa mchawi huyo. Kaondoka. Nini? Huruma tu. Irham man haulak. Hiyo nimepractice mpaka kwa wanyama kabisa, wanyama. Wanyama. Nimefuga wanyama, nafanya vitu vya namna hiyo, ninaviona kabisa. Ukifika unamuona mnyama amefurahi anaruka kabisa. Nini? Ni huruma tu.